Serikali iko katika ile hali ya kuhakikisha kwamba ile mambo yote ambayo yanahusu mwananchi ndio tunashughulikia. Ile tunaomba ni tuendelee kushiriki pamoja, na wakati kuna tofauti za kimafikira, hizo tofauti tusifanye hiyo tofauti ihatarishe usalama wetu na amani yetu kama taifa. Hata kama mtu ako na mafikira tofauti, ayaseme kwa njia ya taratibu, njia ya heshima, wenye kuambiwa watasikia unasema nini. Na kama ni maoni mazuri yatajumuishwa katika ujenzi ya taifa letu. Lakini hakuna mmoja wetu ako na ruhusa ati kwa sababu ako na maoni tofauti kusambaratisha amani na utulivu wa kitaifa.
Sisi tangu wakati rais aliamua ya kwamba wewe ndio utakuwa deputy president yake na wabunge, sisi kama governors ya UDA na Kenya Kwanza na kwa Kenya mzima tumesema tukushikilie ili uweze kusaidia rais wetu aweze kuendesha Kenya yetu. Hii siasa ingine ambayo tunasikia watu wengine wanajaribu kukoroga, mimi nataka tu kukuhakikishia kama gavana wa kaunti hii ya kwamba sisi tunasikiza vile rais wetu anasema. Hiyo mambo ingine wacha hawa wenyewe waseme pahali wako, lakini hapa kaunti ya Narok na Rift Valley kwa jumla tuko pamoja na nyinyi.
Sisi tungependa tuwe Kenya ambaye iko huru bila ukabila. Nyinyi mnajua huyu Sunkuli alifanya kazi na Moi. Na wacha niwaambie siri moja. Moi alitaka Sunkuli awe president wa Kenya siku moja. Na Sunkuli yuko hapa and he can testify. Akatutumia huyu Sunkuli akuja Eldoret. Sunkuli akalalalala huko namna hii. Lakini Sunkuli yeye hajawahi kuwa mkabila. Na sisi tunataka Kenya ambaye hata kesho Mungu akipenda Masai awe rais wa nchi yetu ya Kenya. Hii testimony ya ukabila shetani afanye namna gani?
Na nataka kuambia Mheshimiwa Faruk, tushikane pamoja ndugu yangu, tuunganishe Rift Valley ikiwe kitu mmoja, kwa sababu hapa ndio kwetu. Na kama siasa, mkitaka siasa ambayo iko na nguvu, lazima sisi watu wa Rift Valley tuungane, tuwe nini, kitu kimoja.
Mimi nashukuru sana Your Excellency, wewe ukiwa Deputy President pamoja na Rais, kwa sababu serikali yetu ya Kenya Kwanza ni serikali ambaye imeweka Mwenyezi Mungu mbele kwa kazi zingine zote. Na hiyo ndio sababu naona ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuthreaten serikali ya William Ruto na wewe ukiwa Deputy President, kwa sababu hii serikali ni serikali ambayo inajua Mwenyezi Mungu. Kila Jumapili umefunza viongozi wengine wote ya kwamba tuache kazi zote tuje tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu.